Moja ya miji ya kale na yenye historia nyingi za kale pia ni Misri, Egypt. Kule ndipo ambapo kuna mapiramidi ambayo mpaka leo yana debate kubwa sana ya jinsi gani ambavyo yamejengwa, namna gani ambavyo yamejengwa na kina nani ambao wameshiriki katika ujenzi wa mapiramidi yale. Na Wamisri wa kale ni watu ambao walikuwa na ustaarabu wao, itikadi zao na mambo yao mengi ambayo kinamna moja ama nyingine yanabaki kama vielelezo vya kuwaonyesha kwamba walikuwa ni watu mashujaa na hodari pia. Misri ya kale ni Misri ambayo pia ilikuwa inaabudu dini za kipagani, kwa maana kwamba walikuwa wanashiriki kwenye kuabudu miungu mingi sana, na ipo miungu mingi ambayo ina umaarufu mkubwa hadi hii leo. Hebu tufahamu zaidi kuhusiana na miungu hii. Mimi naitwa Marizongo na hii ni SizPod.
Misri ya kale ilikuwa na mfumo wa dini ya kipagani wenye miungu mingi, ambapo kila mungu alihusishwa na vipengele tofauti vya maisha na asili. Miungu hii ilicheza jukumu muhimu katika utamaduni, siasa na maisha ya kila siku ya Wamisri. Hapa nitakutajia baadhi ya miungu maarufu ya kale ya Misri na namna gani ambavyo inatajwa kushiriki katika ujenzi wa mapiramidi ya pale Misri. Ra, Amun Ra. Ra alikuwa mungu wa jua na mmoja wa miungu maarufu zaidi. Alionekana kama mungu mkuu wa Misri na aliaminika kuwa baba wa miungu wengine wengi. Ra alihusishwa na uumbaji wa ulimwengu na alikuwa akihusishwa na mfalme wa Misri ambaye alichukuliwa kama mtoto wa Ra. Mungu wa pili ni Osiris. Osiris alikuwa mungu wa wafu, ufufuo na uzima wa milele. Alikuwa na jukumu kubwa katika imani za maisha baada ya kifo. Alikuwa mume wa Isis na baba wa Horus. Osiris aliaminika kuwa mfalme wa kwanza wa Misri na hadithi yake inahusiana sana na mzunguko wa maisha, kifo na ufufuo. Mungu wa tatu ni Isis. Isis alikuwa mungu wa uzazi, uzazi na uchawi. Alikuwa mke wa Osiris na mama wa Horus. Alijulikana kwa hekima na uwezo wake wa kuponya na aliheshimiwa sana na Wamisri kwa uwezo wake wa kulinda na kusaidia familia. Horus, yeye alikuwa ni mungu wa anga, vita na ulinzi. Alionyeshwa kama mwewe au mtu mwenye kichwa cha mwewe. Horus alikuwa mtoto wa Osiris na Isis na aliaminika kuwa mlinzi wa wafalme wa Misri ambao walichukuliwa kama Horus aliye hai. Anubis. Anubis alikuwa mungu wa kuhani wa wafu na uongozi wa roho kwenye maisha baada ya kifo. Alionyeshwa kama mtu mwenye kichwa cha mbwa mwitu. Alikuwa na jukumu kubwa katika mchakato wa mummification na maandalizi ya mazishi. Jinsi miungu hii ya Misri inavyohusishwa katika kushiriki kwenye ujenzi wa mapiramidi. Mapiramidi ya Misri ni moja wapo ya majengo maarufu zaidi duniani na alijengwa kama makaburi kwa ajili ya Farao, yani wafalme wa Misri. Ujenzi wa mapiramidi ulikuwa na uhusiano mkubwa na imani za kidini za Wamisri na miungu yao. Wamisri wa kale waliamini kwamba Farao alikuwa mungu duniani, hasa kama Horus aliye hai na mwana wa Ra. Farao alipoaga dunia, aliaminika kuwa mungu mwenyewe, hasa wa kuungana na Osiris katika maisha baada ya kifo. Hivyo mapiramidi yalijengwa kama nyumba za milele kwa miili yao na roho zao pia. Imani za Wamisri kuhusu maisha baada ya kifo zilikuwa msingi wa ujenzi wa mapiramidi. Walidhani kwamba ili Farao aweze kuishi milele, mwili wake ulipaswa kuhifadhiwa vizuri kupitia mummification na kuwekwa katika kaburi lenye vifaa na mali atakazohitaji katika maisha yake ya baadaye. Miungu kama Osiris na Anubis walihusishwa na mchakato wa kuhifadhi mwili na uongozi wa roho za watu. Pia mapiramidi hayo yalijengwa kama ulinzi wa miungu. Mapiramidi yalijengwa ili kuulinda mwili wa Farao na hazina zake kutokana na wezi na maadui. Miungu kama Anubis walihusishwa na ulinzi wa mapiramidi, na Wamisri waliamini kwamba miungu ingeweza kulinda Farao katika safari yake ya baada ya kifo. Ra na umuhimu wa jua. Urefu na maumbo ya mapiramidi yalihusishwa na miungu wa jua, hasa Ra. Mapiramidi ziliundwa ili kufikia anga, zikionyesha uhusiano wa karibu na Farao na mungu wa jua. Pia mwelekeo wa mapiramidi kuelekea mashariki uliashiria umuhimu wa kuungana na jua la asubuhi. Ilikuwa ni ishara ya kuzaliwa upya kwa mfalme aliyekufa. Miungu ya kale ya Misri ilikuwa na ushawishi mkubwa katika ujenzi wa mapiramidi.
Kwani imani zao ziliongoza jinsi na kwa nini majengo haya makubwa yalijengwa. Mapiramidi sio tu alama za nguvu na mamlaka ya Farao, bali pia yalikuwa na maana kubwa za kidini, yakihusishwa na miungu ya Misri na imani zao za maisha baada ya kifo. Je, unafahamu nini kuhusu mapiramidi pamoja na miungu wa Misri?